Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Juma Lokole naona kashtushwa pia na picha bwana ambayo Zari kaweza kuiposti na ikimuonesha yupo yeye pamoja na King Bae Dark Stallion wake yuko kwa mbali, lakini katika muonekano fulani hivi ambao
Okay. Kwa mbali. Anaonekana, lakini sisi tume Zari wa kutega kwa watu wanakwambia watu aisa wa kutamanisha, si ndo bado na watu wengine anatutega yani, sasa dada anakaa hivi yani, maana anatamanisha sana.
wa kutega wa kutamanisha, sababu sana mtu wake
Kwa maana yake anafanya makusudi kwamba anafanya hivi ili picha zitawafikia watu wa Bongo.
anafanya makusudi.
Nikifanya hiki lazima kitawafikia tu, unaona wataibua mjadala. Tushatufikia sasa tutafanyeje? Na sisi tunavumilia. Kwa sababu tushazoea tu, ndo maisha ya uzungu mnaoishi. Akina Zari the Boss Lady.
Sasa Juma Lokole bwana akaweza pia kushangazwa sana bwana. Unajua tena Juma Lokole kwenye mambo kama haya akai mbali.
Akai mbali. Yaani ile kwanza kaa mbali yeye hawezi akakaa mbali, anakaa karibu kabisa yani. Anasikilizia kipi kinachoendelea.
Sasa Juma Lokole bwana kamposti hapa Zari hiyo picha, alafu nakuja kusema kwamba picha kapiga yeye, ila haya naona mimi.
Anaona aibu Juma Lokole.
Anaona aibu.
Kwa nini sasa aone aibu? Kwamba au kulingana na umri wake wa Tanzania wa Kiafrika, kwamba halafu ukiangalia na umri wa Zari the Boss Lady anaona aibu Juma Lokole mwenyewe.
Utamaduni wa Kiafrika.
Sasa ni aibu bwana, hiyo ndo maisha yake hao. South Africa kitambo sana. South Africa ni kama Ulaya.
Huyu hapa anasema kwamba da, huyu naye jamani ni mtu mzima lakini kireja. Kwa sababu kwamba nani kaona kwenye kioo jamani. Huyu mwingine alikuwa anamaanisha nani kamuona Dark Stallion.
Ile mpenzi wake.
Kwa sababu kwamba wewe vile unapigaga na boxer, nani huwa anakuonea haya? Tuanzie hapo kwanza.
Juma Lokole.
Juma Lokole. Lokole bwana naye anajilipuaga na boxer.
Kweli. Na yeye aga siku moja anajilipua na boxer, amekaa mara nini mapozi ambayo haeleweki. Kwa nani kuonea aibu?
Kwa sababu kwamba Mungu nifundishe kunyamaza mie. Kwa sababu kwamba litakukuta jambo Juma Lokole. Kwa sababu kwamba hii picha ni miaka 15 sio mpya. Kwa sababu kwamba njoo uone watoto. Kwa sababu kwamba ndivyo atakavyo. Kwamba ndivyo atakavyo. Hamjajua anataka kutrendi.
Na nataka picha za hivyo ziongelewe. Sasa huyo anasema picha ni miaka 15, 15 gani wakati nyuma anaonekana mpenzi wake Dark Stallion ni miaka 15 wakati ni wajuzi tu.
Dark Stallion. Ila sema mimi kitu ambacho kimenishangaza ni tumbo.
Tumbo halipo.
Kumbe nyama za tumbo manake hana kabisa.
Sio kwamba ndo yale ya Juma Lokole ya kwamba ukimwona South Africa na akija Bongo live na kwa vitu vitu tofauti. Kwamba South Africa siku zote Zari anaonekanaga ni mdogo, tumbo hana, mwembamba ni afu akija live anaonekana ni mtu mkubwa. Au sasa hivi zile dawa zimemsaidia alizokuwa anatumia toka kipindi kile anatoka Bongo akasema anatumia dawa fulani zinapunguza kilo sina unene. Huenda akapungua pia. Tusiongeaji sana tukawa wakosoaji kumbe mtoto akishapungua kweli.
Ubingia saa kwamba utajua ujui. Kwa saa kwamba huyu mtoto yuko vizuri. Huyu anasema kwamba anasemaje? Amemisi kiki huyu bibi, mtu mzima kisheti, bila kuongelewa mambo hayaendi, na nyie ndio waga mnampa kiki, tupunguzeni bwana kumfuatilia.
Weke pembeni. Wapunguze shobo.
Kwa saa kwamba yule kaka kule anajiandaa. Kwa saa kwamba vimeumana hapo. Kwa saa kwamba hivi huyu mtu wa kufanya mambo haya jamani, haya ni mambo ya kuachia kina Paula Kajala.
Na sio kina Zari the Boss Lady.
So kina Zari Boss Lady.
Lakini mbona unajua mimi nahisi ni utamaduni tu ule. Unajua ukisha kama mazingira fulani unaona tu kawaida. Kwa mfano namuonaga Mange Kimambi anavaga nguo za hivyo kawaida kabisa, yani mara ikiwa beach mara ndani hivyo amejiachia vinguo vile.
Asema yule ni Mwafrika.
Yani
Au pia na umbo la mtu.
sio kwamba nanili na yani kuje ule mazingira kwamba nimeshaishi huku nishazoea. Unajua ukiishi kwa mfano South Africa tunasema ni nchi ambayo kwa Afrika ni nchi ambayo imeendelea sana.
Au pia kuzoeleka hivyo.
Yani ye nani yeye kwamba hajazo,
Sawa. Labda kama Mange Kimambi ameshazoeleka hivyo, yani kwamba hata kama ukimwona kwenye tuchupi nini fresh.
lakini Zari ndo hivyo sasa tuzoee sasa, kwa sababu kaanza kazi mdogo mdogo hivyo hivyo ndio kama unamuona hivyo.
Zari hajazoeleka hivyo.
Utakuja kuona siku moja hata video anatoka jikoni anaingia sitting room, ana kingo cha chapu anatembea tap tap tap, anachukua chapu anaenda kufuata kitu, alafu arudi hata bafuni kwenda kuoga. Kawaida tu, inabidi tuzoee. Sasa tufanye ndugu yangu. Wao ni wazungu.
Huyu hapa anasema kwamba kwa raha zake bwana, shida iko wapi sasa? Mwingine sawa kwamba Anasemaje? Anasema da, haya ni makubwa jamaa. Kwa sababu kwamba mwenye nini? Mwe aibu naona mimi.
Naye pia anaona aibu kama Juma Lokole.
Aibu. Kwa sababu kwamba acha kupuku nini? Anasema hii ndo ngondo, ila ni ubunifu tu.
Ngondo.
Ngondo sijui ndo
Ndio nini? Ngondo ile ya kutegea samaki au?
sijui. Kwa sababu kwamba mwacheni bwana, kwani akiposti na wahusu nini? Wewe Juma Lokole, mbona wago na posti viboksa vyako? Nani waga na kuonea haya?
Unajua watu waga wanamchunguza, wanamfuatilia sana.
Kwa sababu kwamba acha Zari akunywa maziwa bwana. Kwa sababu kwamba amesimama akapiga, kwamba amesimama akapiga wa ni Jenerali Dangote. Kwa sababu kwamba usione haya Juma, ona yale. Kwamba usione haya, ona yale. Kwa sababu kwamba naona anatumia Itel bwana. Kwa sababu kwamba acha nipite bila kuongea tu. Kwa sababu kwamba acha tu nimepewa GB moja. Takatifu sana. Kwamba nimepewa GB au jibu moja.
Jibu moja. Jibu no.
Nimepewa jibu moja takatifu sana, sina hamu yani. Kwa sababu kwamba mimi namwangalia huyu aliyefunga taulo huko nyuma anachezea ndevu tu. Sijui ndo amemaliza au ndo anataka kuanza.
Wanataka kulala au wameamka? Hatujui.
Kwa sababu kwamba kwa mara ya kwanza Juma Lokole kaona haya, kweli maisha yanaenda kasi kweli. Kwa sababu kwamba yuko ufukweni Juma, ulitaka avae dela. Kwa sababu kwamba nilikuwa naumwa ila umbea kumcheki siachi Juma.
Kwa kucheki kufuatilia umbea haweza kaacha japokuwa anaumwa.
Ile umbea.
Haya.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba sema kimeumana. Kwa sababu kwamba nguo ya ndani yenyewe imekaa pembeni. Watu wanachungulia jamani, mnafanya na dhambi.
Tachungulia watu wana zoom. Watu fuatilia, unajikuta
Sisi ndio kuna ile amri ya Mungu inasema kwamba si tu kulala naye ndo kuzini.
zini. Hata kumwangalia kwa jicho la tamaa atakuwa umezini naye. Kwa watu ambao wamesababisha watu wameingia dhambini.
Maana hapa kumbe Zari amesha wengi wamezini naye sana.
Lakini watu wanasema kwamba na wewe pia usiwe chanzo cha watu kufanya dhambi. Zari kama watu wamekutamani wakaanza kuzoom, umekwenda naye na maji. Kwa hiyo ndio tujilinde sana. Mungu alitupa fumbo. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa alinde mwenzie.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.